Fitness Showtime.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa kwenye chama, ofisi za chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa. Niko na mmoja wa mbondia hapa ambao walienda kucheza kule Dodoma katika pambano ambalo lilifanyika mkoani Dodoma. Mabondia hao ilijitokeza utata na ishu ya kwamba hawakulipwa pesa zao walizokuwa wamekubaliana katika mkataba baina yao na mapromota. Sasa ile swali ileta utata kiasi cha kwamba ikafikia hatua kwamba mabondia wanarekodi posti fulani, wanaziposti kwenye magrupu na mitandao mbalimbali ya kijamii wakilalamikia swala la kutolipwa maslahi yao. Lakini leo hii mabondia hao wamefika katika ofisi za chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa na wamekabidhiwa malipo yao chini ya Rais Agapita na mjumbe wa msimamizi wa kamati ya utendaji ambaye wamekabidhi pesa zao, na hapa tunawasikiliza wanazungumziaje hali kama hiyo jinsi ilivyojitokeza. Mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Namshukuru Mungu tuko poa.
Pole na majukumu.
Asante na wewe pia.
Vipi kuhusiana na ikwaje umesaini mkataba kucheza pambano ukaenda mpaka Dodoma, umeona umefanya mazoezi, kawaje tena promoter kukulipa kule?
Hizo ni mistake zinatokea, lakini tunashukuru uongozi wetu, commission imesimamia vizuri swala letu. Hasa makamu wa rais wetu Agapita amepambana na viongozi wengine, tunawashukuru, tumepata haki zetu. Na sisi tutaongeza juhudi, tutazidi kupambana kwa sababu hivi vitu vinapotokea vinakatisha tamaa. Kwa sababu tunafanya mazoezi katika mazingira magumu, tunaishi katika mazingira magumu. End of the day ikitokea kama hivi, watu tunakuwa tunavunjika moyo. Lakini kwa sasa kama uongozi unatupambania, hatuna budi na sisi tutapambana zaidi na zaidi na zaidi ili tuweze kufikia malengo yetu. Tunawashukuru sana kwa sababu.
Lakini naomba nikuulize, kutokana na wewe kitendo cha kutoka hapa kwenda Dodoma, ulitumia gharama yako au promoter aligharamia gharama za wewe kutoka usafiri kwenda hapa mpaka kule?
Promoter alinisafirisha.
Alikusafirisha.
Yeah.
Vizuri. Na chakula nini ulipata?
Alinipa kila kitu.
Kila kitu ulipata isipokuwa yale malipo ya wewe kupigana.
Malipo ndo hakuweza kukamilisha. Na sisi tumeshafika Dodoma, hatuwezi kusema bwana hatuwezi kucheza. Na tukaongea na uongozi, uongozi ukatuambia sisi mnatuamini sisi, tukaambia tunawaamini. Basi tusikilize sisi. Lipwa Dar es Salaam. Tukaambia sawa, tukacheza. Kwa hiyo ni mistake zinatokea, lakini tunashukuru uongozi wetu umesimama imara, umesolve hili tatizo.
Ya, huyu ni Halifa, mmojawapo wa wadau na wana michezo wa mchezo wa boxing kitambo sana, muda mrefu, ambaye yeye ni meneja wa mabondia wake ambao walicheza Dodoma huko, ambaye naye vile vile amekuja kupokea pesa za mabondia wake. Tunamsikia hapa anatuambia nini. Halifa, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Nakuaje?
Salama.
Poleni sana na changamoto mlizozipata katika pambano la Dodoma.
Na asante sana, nashukuru.
Vipi pesa zimepatikana kama mlivyokubaliana kumpromoter?
Ni kweli pesa zimepatikana kutokana na commission ya ngumi ilituahidi kama pesa zitapatikana ofisini kwake, na wao ndio wana jukumu la kufuatilia pesa, na kweli leo imepatikana za mabondi yangu wote wawili, haina tatizo.
Sawa. Bondia wako nani na nani?
Joseph Mwaisarage na Nasa Mafulo ndo mabondi yangu.
Vizuri sana, ambao walicheza Dodoma na pesa zimepatikana kama alivyokuwa amewaahidi promoter, mlivyokuwa mmekubaliana kwenye mikataba,
Ni kweli tumeahidiana katika mkataba na akametimiza majukumu yake kama ilivyotakiwa.
na hamna dosari nyingine yoyote ambayo imebakia tofauti na hii iliyojitokeza.
Dosari sasa hivi hakuna. Dosari yote hakuna. Mimi naombea kiongozi wa ngumi, rais wa ngumi sasa hivi Agapita aendelee na msimamo wake huu, kwa sababu yake imekuwa ngumi haina kona kona kupitia yeye. Kwa hiyo sisi tutampa support ili aendeleze ngumi. Sasa tu ngumi ya maendeleo, sio yenye ngumi yenye kona kona. Kwa hiyo kutokana na yeye ameweka msimamo huu, basi nafikiri ngumi itafika mbali.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia kaka.
Poleni sana na majukumu, poleni sana na changamoto zinazojitokeza katika majukumu yenu na shughuli zenu za kila siku.
Haya, asante sana, na ndio changamoto ambazo wenyewe tumezipenda na tutazikabili.
Sawa. Vipi kuhusiana na swala la mabondia kulalamika katika mitandao nini? Maona kwamba hawakulipa pesa zao na promoter katika pambano lililofanyika Dodoma, ni kwaje tena?
Ni kweli kama unasikia kwenye mitandao mabondia walicomplain, na mimi kama mjumbe wa commission Mimi ndio niliwakilisha commission kule Dodoma. Tulitoka hapa vizuri kwa maana ya promoter aliwarushia nauli, lakini tulipofika kule tukakubaliana kwamba promoter atawalipa hela zao kule, lakini na yeye kutokana na wadhamini wake wakachelewa ku mambo ya finance ya fedha ikachelewa kuingia katika process, lakini mabondia tukakaa nao kikao tukakubaliana kwa maana washafika Dodoma sasa wapigane, alafu wakirudi Dar es Salaam pesa zao watalipwa. Na leo hii umeona ndugu mwandishi hapo, fedha zao mabondia wote tumewakabidhi, kwa maana promoter ametimiza lile ambalo ameliahidi.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo sasa mpaka sasa mmeshaweza kumaliza hili tatizo na kulisolve, mabondia wote wamepata haki zao, hakuna tena malalamiko.
Kimsingi hadi sasa hivi sisi tumeshamaliza. Tumebakia bondia mmoja wa Sumbawanga ambaye sasa hivi tumeshawasiliana naye, yeye mwenyewe amesema fedha zake tumrushie, kwa sababu mabondia wa Dar es Salaam wote tuliwaita hapa na tumewasainisha. Tumeona tusiwape kienyeji yenyeji ile, tuwaite ofisini na mwenyewe umewaona, tumewasainisha fedha zao na wameshukuru commission kwa kweli. Kwa kuwa sisi ni viongozi na wajibu wetu tumetimiza, na tunawashukuru mabondia, lakini pia ni wapongeze mabondia, wamecheza mchezo mzuri kule Dodoma na wameonyesha adabu. Unajua wakati mwingine mabondia ni nidhamu, wamejengwa kinidhamu, wangeweza kuleta vurugu kule kule, lakini baada ya promoter kuambia kile na sisi viongozi kuwaita, wameridhia lile jambo, wakaingia ulingoni, wakaonyesha fight na leo wamekuja kufuata haki yao na wameshukuru. Tunajipanga kwa ajili ya mwaka huu sasa unaoanza leo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.